Cha muhimu hatujafeli. Ukiangalia tumepata shoot on target 7, wao wamepata 1, wametufunga hilo hilo. Tumejaribu kutengeneza nafasi nyingi sana kama Saido kakosa nafasi kama tatu hivi za wazi. Dakika za mwisho Wilson Onana kakosa nafasi. Wenzetu wamepata nafasi moja, ndio ametumia hiyo. Mimi naona sometimes kwenye mpira kuna kuwa na bahati. Kama una bahati basi utakuwa hata una bahati bukuku.
Lakini umewasikia mashabiki wa Young Africans wanazungumza, labda una neno gani kwao?
Mashabiki wa Yanga ni kawaida kwa sababu sisi ndo tumetangulia, tumefungwa. Mimi na imani mama akifa na ukimwi na baba anafuata.
Labda unafikiri mna nafasi ya kwenda kufanya vizuri ugenini?
Ugenini unajua tunaenda kucheza na haya ni mashindano makubwa, ligi ya mabingwa, na sisi tumeshaingia hatua hii mara nyingi sana. Kwa hiyo tunajua jinsi ya kucheza. Ukiangalia leo tumetengeneza nafasi nyingi, tumeshindwa kuzitumia. Mimi na imani hata game ya kule ugenini kama tutatengeneza nafasi kama hizi nyingi na tukazitumia, tunaweza tukafanya chochote. Ukiangalia hata game tulizocheza kwenye mashindano ya African League tulitoka kama sikosei 2-2 hapa, kule tukaenda tukatoka 1-1. Kwa hiyo hata yeye National Rally anajua ni jinsi gani mechi ilivyokuwa ngumu kucheza na Simba. Mwenzetu anacheza kesho, anacheza na Mamelodi Sundowns. Kwa niaba ya Mama Samia akasema wote tuwe timu moja, lakini hebu tutaangalia mpaka dakika 90 mimi nitakuwa timu gani. Nadhani mimi nina mke Msauzi, kwa hiyo nitakuwa nipo Sauzi inshallah.
Na kuna mashabiki hapa wamezungumza wa rangi na Waarabu ni sawa?
Hapana, Mlangi unajua asili yake ni roho mbaya. Mwarabu ana roho mbaya na ndio maana sasa hata kwenye msikiti wanagawa tende.
Kwa kumalizia, mashabiki wanaambiaje kwa ujumla?
Mashabiki wa Simba tuendelee hivi hivi kushikana mkono kwa sababu timu tuliyokuwa nayo ndio ya kwetu. Yaani Simba mimi hata ifungwa 100, ifungwe 200 ndio timu yangu na haiwezi badilika. Yaani hiyo ni kama kabila. Unaweza kubadilisha dini lakini sio kabila. Ndio maana Warangi asili yao roho mbaya na watabakia nayo. Asante.
Wengine wanasema Pacome, wao wana Pacome, nyie Chama hajafanya kitu leo.
Sasa ukiangalia Pacome ni mchezaji mgeni katika mashindano haya, huwezi fananisha na Chama kwa sababu sasa ukiangalia, yani sasa na wewe ukiwa na umebahatika kupata mtoto mpya ndio utamfanyia sherehe, lakini mtoto wa zamani huwezi kumfanyia sherehe.
Neno Thomas, mwananchi lialia. Bila shaka wananifahamu, mimi ni mwananchi.
Jasho linakutoka.
Jasho linanitoka kwa sababu watu walikuwemo wengi sana mle. Tulikuwa tunasupport jamaa zetu. Japokuwa wao walikuwa wanacheza mechi yetu na Mamelodi wakasahau ya kwao. Na wapa pole. Kesho waje waangalie mwanaume yuko kazini.
Haya matokeo yaliyotokea ndani uliyategemea?
Sikutegemea, nawapa pole, sikutegemea. Nawapa pole jamaa zangu, tulikuwa pamoja. Ila kosa lao ni moja. Walikuwa wanacheza mechi ya pili kuliko kucheza mechi yao kwanza. Wangeanza kwanza wakacheza mechi yao. Sikilizeni basi jamani, Wangecheza mechi yao kwanza. Ubaya wamecheza mechi ya Yanga na Mamelodi kabla ya kwao.
Hebu rudia maneno yako.
Walikuwa wanacheza Yanga, walikuwa wanacheza mechi ya Yanga na Mamelodi Badala ya Al Ahly, na wao wangemaliza kwanza ya kwao.
badala ya Al Ahly.
Wamefanya makosa mno kucheza, wamecheza mechi ya Yanga na Mamelodi kukosea sana.
Kwa hiyo kimekufurahisha, kwa hiyo kimekufurahisha.
Ya kwao kwanza Tunaingiaje?
Kwa hiyo kimekufurahisha.
Naam. Mimi nimesikitika haya matokeo yaliyotokea. Kwanza tulikuwa tunajivunia kuingiza timu mbili robo finali.
Hawajatoka lakini
bado hawajatoka. Naomba wakaze tu buti, wanaweza wakaenda kushinda moja kule ikawa labda wakapigana penalty wakapita. Na waombea tu wapite.
Kwa mashabiki wa Simba wanaambiaje?
Nawapa pole, huu wakati mgumu. Mwe ukipata msiba sio kwamba msiba utajirudia. Nani jamaa usicheke, usinicheke. Huu msiba mdogo wanaweza wakaenda kubadilisha matokeo kule. Kwani hawa jamaa wameshinda ugenini? Hata Simba wanaweza wakashinda ugenini.
Haya maneno unayozungumza yanatoka moyoni au?
Ya, kwa sasa hivi alikuwa anatoka moyoni. Nimewashangilia jamaa. Kweli leo Simba sijapiga kelele hata huko.
Shukrani sana.
Asante sana. Ila waambie wasio wanacheza mechi za watu kwanza.
Najisikia furaha sana.
Furaha?
Najisikia vizuri. Marehemu alikuwa na mdomo sana. Ni kabla hajacheza mechi yake tayari ashakuwa na mdomo. Yaani hichi kilichotokea kinamstahili kabisa. Yaani michuano migumu sana ilikuwa leo.
Wewe ulitegemea kwamba matokeo yatakuwa hivi?
Sikutegemea kama atafungwa, lakini sikutegemea pia kama atashinda. Maana hii mechi ilikuwa ni ngumu. Huyu unayecheza naye ni klabu bingwa Afrika, yani ni bingwa wa Afrika misimu yote.
Kwa hiyo hichi kilichotokea humu ndani sio bahati.
Hii sio bahati. Na ilikuwa ngumu sana, Simba asingeweza kutamba leo, sio rahisi.
Lakini inaonekana wamemiliki sana mpira.
Akumiliki mpira kawaida. Hiyo kumiliki mpira kawaida.
Mashabiki wa Simba wanaambiaje?
Mashabiki wa Simba bwana wajipange msimu ujao. Msimu ujao wanabidi wajipange.
Yanga nyewe mnafanyaje?
Sisi tunasubiria kesho Masandawana tunacheze nao kesho tuone inakuwaje mechi. Lakini mechi sio ngumu kesho nadhani. Game ngumu huwaga ni game za Kiarabu, game za timu za Afrika hizi nyeusi huwa tunamudu. Wewe mwenyewe unajua.
Kwa umefurahia hichi?
Nimefurahia.
Eh?
Nasubiri mechi yangu kesho, naenda kukaa kwa kutulia. Mvua hii ikiwa inanyesha hivi fresh kabisa nakaa.
Shukrani sana.
Poa poa.